Welcome back. How many types of insects do you know? Well, there are many and varied. Most people know insects depending on the use, ranging from a delicacy to medicine or ornamental or religious beliefs, such as mantis. Now, some of the insects may just pass out as sticks or leaves if not closely looked at. Our reporter Tobias Chanji visited one insect farmer in Diani to sample out the different ornamental insects and mantises that he rears and filed the following story.
Before visiting the home of Hamisi Chiboga, an ardent insect farmer in Diani, we sought answers from residents of Mombasa about the type of insects they know and what they are attached to.
So mi insects ambao najua kuna inzi, unaweza mpata mahali ambapo si kusafi, alafu kuna mwingine anaitwa mavu.
Spider, kuna nzi, kuna wengine warembo kama butterfly, kuna nzige, kuna mchwa.
To some, they are a delicacy to feed on, while to others, like artists, insects are inspirational.
Wanaonivutia, butterfly ananivutia juu mimi kama msanii, butterfly inani inspire at least kufanya kazi yangu ya usanii juu inakuanga na.
All those interviewed, no one mentioned the different types of mantis. Mantises are an order of insects that contains over 2,400 species in about 33 families. They have no venom and won't leave any damage on human. In most cultures, the mantis is generally understood to mean good fortune, blessings, and divine protection. The mostly known and commonly found type of mantis are the praying mantis, but at Hamisi Chiboga's homestead in Diani, we found some of the 2,400 species.
Hawa niko na type ya stick, wale wamefanana na vijiti. Niko na type ya flower, wale wamefanana na maua, na niko na type ya leaves, wale wamefanana na majani, majani ya kukauka na majani mabichi.
While here we notice some insects resembling bougainvillea flowers or dried leaves. These insects are called dead leaf mantis and are the various species of praying mantis that mimic dead leaves. Not particularly aggressive towards people, but may be stressed if handled too frequently. They are carnivorous and their diet consists of live insects such as brown crickets. Females cannot fly, male can, while their lifespan is between 12 to 18 months, though female live longer.
Nilitembelewa na rafiki mmoja Snake Farm na nikamleta kwenye huu mradi, akaniambia hii ni project kubwa sana. Akaniambia mayai ya hawa wadudu yana uwezo wa kutengeneza dawa ambayo inaweza ikamfanya mwanadamu asishikwe na gonjwa yoyote. Alinichekesha kwamba kwa sababu alinieleza kwamba wao China wanatumia mayai ya hawa kuprotect, kumpatia mtu kinga.
Then there's the giant stick mantis, or sometimes called twig mantis. Like the name, they resemble sticks and twigs. We are told that after mating, the female eats male. The male have long antennae while female have short. They have an excellent eyesight and mostly feeds on pests that hurt crops, spiders, frogs, lizard, or small birds.
Kando na dawa pia naweza tengeneza kituo cha kuona, naweza kutengeneza kituo cha research, na pia naweza uzia watu wakafanya kama mapambo, kama vile watu wanafanya wakati wa birthday, wanamwagiwa zile butterflies zinaruka. Basi praying mantis pia nao wanaweza wakafanyiwa kitu kama hiyo. One week. Anaitwa Galanthias ameona. Huyu ni mtoto huyu sahii anakula fruit flies, vibunzi.
Tobias Chanji, KTN, Kwale County.
Ahead in sports news,